Tunaendelea kuwaletea story ya kile kifo ambacho bado haijajulikana sababu ya ule kijana Luke kujiua. Masifa, kazi yetu ni kuletea yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment na kwenye jamii pia, na moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi ni story hii ya kijana mwenzetu kujiua au kukutwa amefariki ndani ya nyumba, ikisemekana kwamba alijinyonga. Story sasa hivi ambayo ipo kwenye online au ina trend ni kwamba hakuweza kujinyonga au hakujimaliza mwenyewe. Kuna kitu au kuna mtu ambaye alisababisha au inaonekana kwamba inawezekana yeye ndo alisababisha kifo chake, kwa sababu kuna fingerprint zimetajwa na kuna mambo ya mahakamani. Sasa sisi tutakuletea story ambayo tuko nayo kama siku mbili hizi baada ya kifo, tumefuatilizia, na story hii itakuwa inazungumzia kutoka kwa upande wa mke, kwa sababu ndo tumepata story hii. So kwanza nikwambie au nikujuze kwamba Luka anakwenda kuzikwa tarehe 7 mwezi wa 9. Tarehe 7 mwezi wa 9 ndo Luka atakwenda kuzikwa pale Marekani, Arizona ndo anakwenda kuzikwa pale kupitia au ibada itafanyika kwenye kanisa lake la African Ministry. So hiyo ni kanisa pale so Arizona. Sasa nikwambie tu story hii, nataka uisikilize kwa makini, na hii ni story ambayo mimi nakuja tu kuhadisia, kuwataarifu, lakini sio kusema labda mimi nimetunga au nimeleta sijui simu gani. No, ni story ambayo mimi nakuletea, ambayo mimi nimeongea na watu, bado kila mtu ameniambia vitu hivyo sana, nikasema acha niwaletee wana Masifa wasikilize story hii. Sasa ni wewe kuchagua, ni wewe kuweza kuchuja, au wanasema maneno ya kuambiwa, au kuna story ukisikiliza unajaribu kufikiria kiundani, inawezekana au haiwezekani. So tulipata story ya kusema kwamba ni kweli Luke, kwanza Luke anaonekana ni kwa picha, na najaribu nitakuwawekea picha zake tofauti tofauti, sio ile ambayo inaonekana sana. Kweli Luka alikuwa ni kijana mtaratibu, hata mke wake amethibitisha hiyo kusema alikuwa ni mtu mzuri, japokuwa alikuwa ni mtu mwenye hasira. Alikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Yaani kitu kidogo anaweza akakasirika wiki mzima, mwezi, muda mrefu anakaa kabisa na hasira hizo. Akikwambia mimi sitaki kuongea na wewe, nitakusamea au tutaongea baada ya siku hizi, na inakuwa ni hivyo. Kitu ambacho kilikuwa kinatokea mara nyingi kwenye ndoa yao. Na ugomvi wao au magomvi yao yalisio kwamba yalianzia Marekani, hadi hata pale kambini Kyaka pale Uganda pia walikuwa na maugomvi ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini ndio hivyo akakuja kuwa makubwa hadi walivyofika Marekani. So moja kati ya vitu ambavyo nimesikia ni kwamba ilifika wakati Luke alimwambia mke wake kwamba hataki mke wake awe anagusa simu yake, mke wake asiwe anagusa simu yake. Mke wake akamuuliza kwa nini, akamwambia no, sitaki. Na Luke alikuwa hapendi mke wake kuwa na marafiki wengi au kuwa anaongea ongea na watu tofauti tofauti. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nimepewa au nimesikia au wameniambia. Wakaendelea kuishi. Ikatokea Luke ikasemekana au inasemekana kwamba mke wake akapata taarifa kwamba Luke ana mwanamke wa nje. Kuna mtu ambaye alikuwa anampatia story hizo au anampitishia taarifa hizo. Oh, Luka hivi na hivi, mume wako hivi na hivi, mume wako hivi na hivi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo mke wa Luka anavyo au alikuwa navyo wakati wa kuna Luka, alikuwa ni mtu ambaye au ni dada au dada Esther ni mtu ambaye akiwa anaongea na mume wake, yani yeye hajicontrol, ana lose control au anakuwa ni short temper, yani kidogo anaongea, ataongea chochote ambacho anajisikia kuongea, ndo yeye alivyo. Na kweli hata yeye mwenyewe sasa hivi nafikiri anajijaribu ukimuuliza atakwambia ni ukweli. Luka alikuwa akifanya akiongea, anaongea na yeye anaongea, anapanda anapanda. Ndio maana ndio zile sababu unasikia Luka alikuwa anampiga. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akatoka huko from nowhere tu akaja akaanza kukupiga. Hamna, haiwezekani. Sababu ilikuwa ni kwa sababu Luka alikuwa akiongea kama mwanaume mwanamke, lakini naye anakuwa anaongea kwa sauti kubwa na kukuwa anabishia mume wake. Ndio hizo zilikuwa ni sababu. So yes, nitakwenda kuwa faster ili watu waweze kuisikiliza na tusiweke iwe ndefu sana. So baada ya mke wa Luka kujua hivyo, alikuwa anaongea na mtu huyo, alikuwa anampenyezea story hizo.
Anakuja kuweka, unajua wanawake tena siku huwa wanakuwa hivi mara nyingi, anakuja mume wangu, anaongea vitu vingi, anaongea mambo mengi. Baadaye Luka akawa anajiuliza, huyu mtu hizi story amezipata wapi? Inawezekana kuna watu wanaongea nao na mimi nimeshamkataza. Akamwambia kuna siku hiyo alikuwa mke wake anajiandaa, sijui alikuwa anakwenda, kuna sehemu alikuwa anaondoka anaenda, sijui ni kwenye mazoezi ya kwaya, akawa mume wake akamwambia kwamba nataka ni tuone simu yako, nataka nipe simu yako hapa. Mke wake akamwambia, kwa nini uchukue simu yangu na wewe umekataa mimi nisikuwe nagusa simu yako? Naomba simu yako. Kama mwanaume, unajua sometimes unaisha nguvu za kusema mimi ni mwanaume. Lakini mke wake naye akawa anabisha, wakawa na nyang'anyana na simu hiyo. Baadaye ameluka mwanaume sometimes anakuonyesha ile nani. Sasa mke wake kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua ni kusema kwamba ule mtu ambaye walikuwa wanaongea naye na kumwambia taarifa za mme wake, namba zake ziko pale na message bado zipo. Mme wake akigundua kwamba anaongea na mtu huyo, lazima kutakuwa na ugomvi utakuendelea kuwa mkubwa na itakwenda kuonekana vibaya kwa ule mtu mwingine. Sasa hapa ni afe, nasema afe kipa, sikubali simu yangu kwenda kwa mme wangu. Hapo wakaanza kunyang'anyana simu sasa. Wakawa wanagombana, kufanya vurugu vurugu vurugu. Mwisho wa siku mke wake akawa kama wamemzidia nguvu, akatumia meno, akamkata mume wake meno. Mwisho wa siku akawa ameumia. Mume wake akasema okay, sawa basi, acha nikuitie polisi. Akaita polisi. Polisi wakaja wakamkuta, yes, mke wake amemshambulia mume wake. Mke wake akakamatwa na polisi akapelekwa. Wakati wapo kwenye mahojiano, ni kama aliwaambia kwamba mume wangu mara nyingi huwa ananipiga. Polisi wakawa unajua wanachukua tu reports. Mwisho wa siku wakaenda kwa watoto kuongea na watoto, ambacho mama yao aliongea nao. Watoto wakawa wamesema yes, baba yetu huwa anampiga mama. Huwa anampiga mama. Sasa hiyo ikawa like unajua watu wa huku kwetu, tuseme hizi nchi za wazungu, mara nyingi wakisikia vitu kama hivyo, mara nyingi huwa wanakuja wanataka kuleta ugomvi, watu mgombane, then wenyewe wachukue watoto. Ndio ilikuwa plani yao, wanataka wachukue watoto, lakini ikaonekana no, hatuchukue watoto, tunataka kumtoa Luke, yani tuwa separate, yani yeye na mume wake, yani Esther na mume wake waweze kuachana, yeye Esther abaki na watoto, lakini Luke haruhusiwi kuwaona watoto wake. Luke haruhusiwi kuona watoto wake. Baada ya hiyo mahakamani ikatoa ile hati ya kusema kwamba Luke ataingia kwa system ya kuwa analipa. Nafikiri Marekani hiyo ni inakuwa inatokea mara nyingi, mtu kizaa naye akikataa mtoto kumbe vinaendelea. Akaingia kwenye system hiyo, akawekwa kwenye system hiyo baada ya kupokea taarifa na barua hiyo. Kwanza kumbuka, Luke toka Uganda alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya translate, inawezekana alikuwa ni ana knowledge nzuri ya English. So wakati anapata barua anasoma, akaona vitu hivi, akaona kwamba hapa sasa nimefika pabaya. Alimpigia kaka yake simu, ambaye sisi Masifa tupo tayari tutafanya jitihada zetu zote kuweza kumpata kaka yake, kwa sababu yeye nafikiri ndo alikuwa mtu wa mwisho kuongea na Luke. Na moja kati ya vitu ambavyo nimesikia au nimeambiliwa ni kwamba Luke alimwambia kaka yake kwamba kwa matatizo haya ambayo nimeyapata nitakwenda kujiua. Najihisi au najisikia kama nitajinyonga au nitajiua. Kaka yake akamwambia au sijui hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku wakaona kama labda ni, unajua mtu kujiua sio kitu rahisi, akaona tu haiwezekani, haiwezekani. Lakini kaka yake baada ya kuongea naye kama leo, ikabidi atoke kule kwao, I mean, kwa kaka yake. Kama gisi sasa hapo tunajaribu kwa sababu kwa gisi ya taarifa au kwa gisi wanakuambia, wananiambia kaka yake akatoka huko akaja kumwangalia, akakuja kukuta nyumbani kwake gari imepaki, akagonga mlango. Anagonga mlango, mwisho wa siku mlango umefungwa. Sasa mlango umefungwaje huu? Mlango umefungwaje? Ilikuwa kama haiwezekani. Wakaita polisi, polisi ikaja. Mwisho wa siku polisi ikasema sisi kwa sababu hizi nyumba zinahusika itabidi kuwaita, na sasa hivi ofisi zimefunga, itabidi tuje asubuhi mapema tuje tufanye kazi hiyo. Wakaja wakakuta tayari amefariki. Ni Tu ambaye unasikiliza, kama ndio umeingia, hii ni story ambayo umeisikia, ni story ambayo mimi tunaendelea zile ni zile story ambazo zinaendelea kusemekana, lakini hii hamna sehemu nyingine utaipata, lakini ni moja kati ya story ambayo mimi nimepata, nimeaidisia kwa ufupi, lakini ilikuwa ni ndefu, lakini sitaki wewe kukuchosha. Tuko hapa, kama unataka kupata part 2 ya story hii, jaribu ku comment hapo tuambie tutoe part 2 au niwaletee part 2 au story hiyo.